Ndugu, jamaa na marafiki wamehudhuria mazishi ya mwanasoka wa zamani wa Taifa Stars na klabu ya soka ya Yanga Seleman Mkati yaliyofanyika huko Visiga mkoani Pwani. Mkati enzi za uhai wake alimudu vema kucheza nafasi ya mlinzi wa kulia. Alifariki Jumatatu ya Aprili 8 mwaka 2024 katika hospitali ya Temeke wakati akipatiwa matibabu. Sala ya kumwombea marehemu ilifanyika nyumbani kwake Tandika mjini Dar es Salaam kabla ya kuanza safari ya kuelekea Visiga mkoani Pwani. Suleiman Abdallah Mkati alizaliwa Desemba 18 mwaka 1969. Alianza kuchanua kwenye soka mwanzoni mwa miaka 1980 akiwa na timu ya Sifa Politan ya Temeke. Katika kutimiza moja ya ndoto alizojiwekea za kusakata kabumbu la ushindani, mwanzoni mwa miaka 1980 alisajiliwa na timu ya Kiwanda cha Sigara iliyokuwa na maskani yake barabara ya Pugu kwa wakati huo, sasa barabara ya Nyerere. Aliitumikia Sigara kwa mafanikio makubwa akiwa na nyota wengi vijana kwa wakati huo, akiwemo Joseph Katuba, Azizi Nyoni Njarambaya, Peter Lucas, Hamisi Kondo, Maskat Said Subea, George Kiyungu, Gregory Luanda, Gebo Peter, Muhidin Siso, Rashid Mmanga na Julius Mwakatika. Mkati alikuwa miongoni mwa wachezaji walioipandisha daraja Sigara mnamo mwaka 1987. Miaka mitatu baadaye alijiunga na Pilsner pia ya mjini Dar es Salaam. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Seleman Mkati.